Tutahakikisha sukari popote ilipo duniani tunaileta Tanzania. Semeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Hii yote angalia, ni ile faida iliyokuja na mwezi wa Ramadhani. Viongozi wa nchi wanasema, rais kasema hivyo, waziri mkuu kalisimamia hivyo, ma OCD wa mikoa na wilaya wanasimamia kuhakikisha mikoa na wilaya mbalimbali watu katika jamii mwezi wa Ramadhani wanapata sukari kwa bei nafuu. Takbiri. Na halmashauri manispaa ya Tabora tulisikia matangazo, yoyote atakayekutwa anauzwa sukari juu ya 4,000 au zaidi ya 3,000 basi ataeleza sukari hiyo kaitoa wapi. Sasa haya ni mazingira ambayo yanatupa faida sisi Waislamu na jamii nyingine. Mwezi wa Ramadhani watu wanatakiwa wapate sharafa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbiri. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Allah amzidishie afya njema. Allah amfungulie milango ya baraka. Allah amfungulie milango ya nuru. Wasiompenda wampende, wasiomhitaji wamhitaji. Allah ampe ulinzi dhidi ya maadui zake. Allah ampe ulinzi dhidi ya maasidi wake. Allah ampe ushindi dhidi ya wale wanataka kumshusha chini. Allah amjalie yeye na kabineti yake na serikali ya Tanzania waweze kutuongoza vyema kwa huruma. Tuseme amin. Sema tena amin. Sema tena amin. Sema tena amin. Na hapa ndo nakuja kuiona faida sasa ya kijamii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani Mungu ameuweka ndani ya miili yetu uwe automatika kutoka kwenye tabia chafu kuwa katika tabia njema, la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Huwezi ukawa mcha Mungu ukaendelea kuwa mzinifu, huwezi ukawa mcha Mungu ukawa muongo, huwezi ukawa mcha Mungu ukawa wewe ni mtu wa magomvi, huwezi ukawa mcha Mungu ukawa wewe ni mlevi, hauwezi ukawa mcha Mungu ukawa wewe ni kibaka na mwizi. Kwa hiyo huu ni mwezi umekuja kuandaa waumini wa Kiislamu kuwa wacha Mungu. Wakati mwezi huu unatuletea ucha Mungu, jamii inayoishi na hawa Waislamu wanaopata ucha Mungu inaenda kuwa salama. Ndiyo maana unaona walevi wamepungua mitaani, pombe haziuziki. Watu wanasema, wakati mwingine wanasema Waislamu ndio huwa walevi, ndio wazinifu, kwa sababu nje ya Ramadhani gesti zinajaa, pombe zinanunuliwa. Mwezi wa Ramadhani ukifika, gesti hazijai, pombe hazina biashara. Maana yake sio kana kwamba Waislamu ndio walevi na ndio wazinifu. Hapana, huu ni mwezi wa watu. Mtume anasema maana yake hata asiyokuwa Muislamu mwezi huu kufanya madhambi anaogopa. Yule mama muuza pombe ambaye si Muislamu, naye kubeba guduru lake la gongo, wanzuki yake, komoni yake, sijui Safari Lager, Kesto Raga, Kilimanjaro na zinginezo, naye anahofia ndani ya moyo, akifa atamwambia nini Mwenyezi Mungu akiwa anauza pombe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sema la ilaha illallah. Alkadhalika na kwenye magesti hivyo hivyo. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao ni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa watu wanaoishi kwenye umma wa Muhammad. Maana yake faida yake kijamii sisi tunaenda kuipata na jamii nyingine inaenda kupata faida.